Bwana akamwambia Musa, usiku wa leo nitapita kwenye uzaliwa wa kwanza mpaka kwa mzaliwa wa mfanyakazi aliyewekwa nyuma ya jiwe. Nasema pita mpaka huko uwatoe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana alikuwa anafundisha, juzi nilikuwa nawaambia watu, Biblia inasema kwenye Mithali 18 ule mstari wa 10, anasema hivi, jina la Yesu ndiye ngome, watu wote waliokimbilia wakawa salama.
Amen.
Walikuwa nini? Walikuwa nini? Wakawa nini? Wamekuwa nini? Ni nini sasa hivi? Salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hilo hilo jina tumepewa mamlaka yote ya kukanyaga nge na nyoka, ya kukanyaga roho ya dini, ya kukanyaga madhabahu za giza, ya kukanyaga madhabahu za kuzimu. Kwa hilo hilo jina, kwa hilo hilo jina, wakati tunakanyaga hizo mamlaka za giza, saa hiyo kuna watu tunawakomboa, tunawaleta kwa Kristo Yesu, tunawaambia ya kwamba huu ufalme umewatawala kwa muda mrefu, lakini yupo Yesu, Simba wa kabila la Yuda, anayekuwazia mema. Ibuka kidogo. Kuna network fulani imepita hapa. Wakati naongea namna hii kuna network imepita. Sasa nataka niidake ili niirudishe hapa. Maana ni message ya mtu.
Yes.
Ni message ya mtu.
Yes.
Imepita. Nataka niidake. Taipata mama. Taipata message yako.
Yes.
Taipata maana ni ya kwako imepita.
Yes.
Kwa sababu ina ita. Lakini naona familia, mimi naona hiyo familia. Naiona.